Kuna watu ambao wanauliza mtoto namwambia vipi afunge. Kwanza mtoto huwezi kumwambia afunge. Ukishamwambia mtoto afunge tayari ushamchanganya. Watoto wakiamka asubuhi huwa hawana njaa. Kinachofanya njaa ianze kuuma ni yale mazoea ya kula. Kuna wazazi akishaamka mtoto saa 12, saa 1, saa 2. Usiende kucheza kabla hujala. Usiende kucheza kabla hujafanya kitu fulani. Ile kitu ndo anatengenezea mazingira ya mwili wa mtoto, hormones za mtoto, enzymes, tumbo yenyewe kukalili kwa tukishaamka lazima tule. Nadhani huwa mnaonaga watoto wakishaamka asubuhi anaenda kucheza. Yaani mpaka kumtafuta ni kunywa chai. Ni fimbo. Kwanza usimwambie mtoto unafunga. Ila mtengenezee mazingira ya kula baadaye. Kuanza kula saa 5, sawa. Unakuwa unaacha gap kubwa wakati alipokula usiku, labda amekula saa 1 mpaka anakuja kula saa 5. Ni gap kubwa la bila chakula, kitu ambacho ni kizuri sana kumkinga na vitu vingi sana. Kuanzia overweight, metabolic syndrome za watoto wadogo, vidonda vya tumbo, brain fog, inflammation, kila kitu. Na ukiangalia asubuhi hakuna choice nyingi sana zaidi ya ngano, sukari, anxiety. So usimlazimishe mtoto afunge, ila mwambie anza kula baadaye. Ukiona ameamka asubuhi hajanywa chai, hajafanya chochote, mwache. Akirudi kusikia njaa atakula tu. Okay, so usimlazimishe mtoto ameamka kula maandazi, umeshampa, umemshindilia mikate, umemtengea sausage, sijui umemwekea mayai, naona ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. So subiria saa 5, akiomba chakula saa 3, sijui saa 2, mwambie nenda kacheze hivyo, anaanza kuzoea mazingira hayo. Tusingekuwa tunahangaika mambo ya kula mara mbili. Can you imagine akishakula saa 5 mpaka mchana muda wote anakuwa ameshiba. Akija kula jioni anakula, unajikuta automatically mtindo wa kula mara mbili umeshamkaa. So ndio hivyo inavyotakiwa kuwa. Kula mara tatu plus na snack in between is scam. Ni chanzo cha magonjwa yote. Okay, mwili wako huwezi kujitibu kama unakula ovyo ovyo. Mitochondria zinakuwa hazina nguvu kama utakuwa unakula mara kwa mara. Lakini only cleanness, power source kamili, energy ya kutosha, energy halisi ya mwanadamu inapatikana ikiwa haujala. So stop eating your food asubuhi, you're not a pig.